Nilikuwa nasumbuliwa na uvimbe miaka 11.
Uvimbe miaka 11.
Lakini Yesu alinifanyia operation jamani.
Nini kimefanyika?
Kilichofanyika tarehe 11 nilienda hospitali nikaambiwa na uvimbe mkubwa sana, nikawekwa hadi kwenye chumba cha mapumziko kwa ajili ya kufanyia operation.
Ndio. Aha.
Nikamwambia dokta, mimi naomba kwanza nikaconfirm kwenye hospitali nyingine. Lakini mawazo yangu yalikuwa naenda kule IBM kule Martin Luther, yani yes, hiyo ndio ilikuwa hospitali yangu ya pili.
Kule kwenye redio yetu ya Dodoma. Aha.
Nikafika pale Martin Luther nikachukua mafuta na maji.
Ndio.
Ilikuwa siku ya Ijumaa tarehe 11 mwezi wa 6.
Ndio. Aha.
Nikatumia Ijumaa, Jumamosi, Jumapili usiku. Nikaanza kuumwa Jumapili usiku.
Baada ya kutumia mafuta ukaanza kusikia maumivu.
Baada ya kutumia mafuta kunywa na kusali na kujiongeza kwenye ibada ya saa 3.
Ndio.
Usiku wake kwanza Jumamosi panzi yakadondoka juu mkubwa wakati tuko kwenye ibada ya maombi.
Ya maombi ile. Sasa nini kimetokea?
Kilichotokea usiku wa saa 11 asubuhi, baada ya kuumwa tumbo sana, nikasikia kupushi, ikatoka uvimbe kabisa, una maji na
Aha. Ndio. Ulikuwa na ukubwa gani?
yani ulikuwa mkubwa mno, yani ndio huu hapo.
Ndio huu hapa. Pigieni Yesu makofi. Sema amen. Uvimbe mkubwa sana. Uliopush ukatoka.
Yani niliupushi ukatoka, ulivyotoka nikawa na uangalia. Nikarudi hospitali Jumatatu.
Walikokuambia kufanyia operation
Nikaambia naomba kwanza niende kwenye ultrasound. Nilivyoenda nikamwonyesha karatasi.
cha uvimbe.
Akaniambia mbona uvimbe hakuna?
Akasema hamna tena.
Umetumia nini? Nikamwambia nimetumia maji na mafuta ya Mwamposa. Kwa kweli Mungu ashukuriwe sana.
Madaktari wakasemaje sasa?
Madaktari yani walishangaa, hawakuamini kwa sababu ni kitendo cha Ijumaa, Jumamosi, Jumapili.
Pigia Yesu makofi mazuri.
Uvimbe.
Mkono wa Mungu utakusaidia pale ulipo. Popote ulipo, pokea uponyaji.